Bana, tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola kwa mashavu makubwa ambayo ametupa kwenye E-News right now. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Sure. Bwana, leo tuko na KR Muller kwenye ENEWZ EastAfricaTV. Kuna kipindi fulani hivi ambacho aliwahi kuzungumza hapa hapa kwenye E-News na akasema kwamba endapo atanyoa rasta zake basi atakufa. Lakini tunaona sasa hivi bwana mzee amenyoa rasta na bado anadunda tu, bado uko fresh.
Yara bana bado yupo hai, hajafa ila amenyoa rasta. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV we got the full story for you.
Anapumzika, unajua rasta ni kama style tu, au sio? Kwa hiyo muda mrefu niliweka, so nimeamua kupumzika tu, kuweka style nyingine.
Labda pengine tutegemee labda kuna project ambayo limekufanya wewe utoe hizo rasta.
Kutoa rasta sio project. Project zinakuwa zipo tu. Yeah.
Okay, na kauli yako ya mwisho ulisema hautaweza kunyoa na labda hata mtu aje na pesa nyingi hata iweje huwezi kunyoa kwa sababu ukinyoa rasta waweza ukapoteza maisha yako au ukafa. Hii unawekaje sawa?
Ukiona hivyo mtonyo umeingia tayari.
Bwana wewe.
Yeah.
Na tutegemee labda kuna kazi yako yote itakuja hapa karibuni.
Kazi inakuja baada ya Ramadhani, nafikiri kazi za kuwa hewani.
Ni chini ya TID ama umebadilisha management?
Chini ya Rada Entertainment ile.
Lakini watu wanazungumza wanasema TID hawaoni support katika kazi zako za muziki na amekuwa akijishughulisha na mambo yake kushinda mambo yako mwenyewe. Ungependa kuambia nini Watanzania?
Huo ni muono wa watu tu, lakini mimi naona mambo yangu yanakwenda.
Lakini TID hatii support kwenye kazi zako.
Labda wewe unaona wewe pembeni, lakini mimi naona support.
Okay?
Yeah.
Sawa, lako la mwisho ungependa kutuambia nini EastAfricaTV?
Bana, watu wasubiri, wasichoke, au sio bana? Wasichoke, wasubiri waje kuangalia kazi. Sababu najua watu wangu wamenimisi sana, au vipi? So waje wanisikilizie siku mbili tatu hizi. Baada ya Ramadhani nafikiri nitaachia kitu hewani.
Asante sana baba.
Asante sana, asante mno, asante kupita kiasi.
Ukitaka kumwonyoka we mpige kichwani, na ukitaka kuini basi we utulie maishani. Maisha kitendawili, fikiri, najua utakiri, vinginevyo utaona makali kama pilipili. Itabakia kuwa ukijua, utaona wenzako labda kama wanakula kwa ubua.